Mtaani Kawangware wanakabiliwa na kibarua kigumu kujiondolea lawama za mauaji ya mwanamume ambaye mwili wake ulipatikana katika hifadhi ya maiti ya City.
Na kwa mujibu wa familia ya mwendazake, marehemu alikamatwa na polisi na kuwekwa kizuizini siku ya Jumatatu wiki jana kabla ya mwili wake kupatikana katika hifadhi ya maiti.
Inasemekana mwili huo ulipatikana mtaani Ruai siku moja baada ya mwendazake kutoweka kabla ya kupelekwa katika hifadhi ya maiti.
Familia moja mtaani Kawangware inamwomboleza mwana wao wa miaka 27 aliyepoteza maisha kwa njia ya kutatanisha ambayo imeiacha familia na maswali mengi. Kwa mujibu wa marafiki wa marehemu, alikamatwa na watu walioonekana kama polisi.
Wakasema kwanza kila mtu ainue mguu, ainue nini mkono juu. After kuinua mkono juu wakasema kila mtu alale chini. After kuinua mkono chini, after kuinua miguu nini mikono juu, wakamwamusha wakaenda. Alafu saa ile yenye Saka anajaribu kuzua, wakamwambia aje, wewe kwanza marehemu kwanza wewe nyamaza, wakamuingiza kwa butu.
Hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa kuonekana akiwa hai. Kukamatwa kwake kukaiacha familia yake na mahangaiko ya kutafuta aliko. Walimtafuta kote jijini Nairobi hadi mwili ulipopatikana katika hifadhi ya maiti ya City.
Nilianza kwanza kwa prison mimi. Nilifikiria maybe alikuwa alishikwa, akapelekwa, akakuwa charged, akapelekwa industrial area. Nikakimbia industrial area kuangalia, nikamkosa. From there mbio na ni jioni Muthangari saa 1 usiku kwenda Muthangari kwa list ama kwa obia kuna jina.
Nikavutiwa wa kwanza, hakuwa yeye. Wa pili nikawaambia Saka ndio huyu. Na nikaangalia kijana yangu, nikamwangalia kila mahali, hakukuwa na alama yoyote.
Uchunguzi wa maiti ulibaini mwendazake alifariki kwa kukosa hewa safi. Hii leo wakaazi wa eneo hilo waliandamana kulalamikia wanachodai ni mauaji ya kiholela na polisi.
Nataka kujua sisi kama Wanakawangware, huyu kijana Saka alikosa nini kiasi ya kwamba anapatikana kama amekufa? Lastly, I want to appeal to national government.
Kama ni serikali wajaribu kutumia ile njia ile Patrick Shaw alikuwa anatumia kitambo. Akiona mtoto ana makosa anajaribu kutafuta wazazi wake, alafu anaonya mtoto pamoja na mbele ya wazazi. Ya pili, asiposikia next time analetwa na show, anaonyeshwa mbele ya wazazi. Next time mimi nitamaliza hii kijana.
Wakitumalizia vijana, na vijana ndo viongozi wa kesho, tutabaki na akina nani?
Huku familia ya marehemu ikisubiri kupatikana kwa wahalifu waliomuua jamaa yao, ripoti za awali za polisi zinaashiria kuwa polisi hakukuwa na doria yoyote eneo hilo siku ambayo inadaiwa mwendazake alikamatwa. Hilo linaibua swali la ni nani haswa aliyemkamata. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na ripoti za ongezeko la visa vya uhalifu unaodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi wasiozingatia sheria wanaohangaisha wananchi wakijidai kuwa maafisa wa kitengo maalum cha Flying Squad. Brenda Wanga, NTV.